لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك أن نكون من أصحاب النار. فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. Ndugu zanguni, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia rehma kiongozi wa umma wetu mtukufu wa daraja, na kusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na pia naihusia nafsi yangu. Watukufu Islam, tuko katika mwezi wa Shawwal, mwezi ambao unakuja baada ya Ramadhan. Famadha baada Ramadhan, basi tutatakiwa kuwa katika hali gani baada ya kwamba tulikuwa katika ibada ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kaileta ibada hiyo na akaweka sababu za kuileta ibada hiyo akisema la'allakum tattaqun, kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, mmefaradhishiwa juu yenu kufunga siyam ya mwezi wa Ramadhan kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili upate ucha Mungu, mupate daraja, mupate sababu za kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio hii Ramadhani imekwisha, na tutataraji kwamba tutakuwa wacha Mungu katika kipindi chote ambacho kimekuja baada ya Ramadhani. Allah tuwafikishe katika hilo. Ahibati fillah, Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abu Ayyub ambayo iko katika Sahihi Muslim anasema, man sama Ramadan thumma atba'ahu sita min Shawwal kana kasiyami dahari, mwenye kufunga mwezi wa Ramadhan na pia baada ya mwezi wa Ramadhani akafuatishia siku sita katika mwezi wa Shawwal, mtu huyo anakuwa ni kama aliyefunga mwaka mzima, kwa sababu Alhasanatu biashri amthaliha, huwa jema moja mtu akilifanya huandikiwa mema 10. Tumefunga siku 30, mara hizo inakuwa ni siku 300 au siku 29, inakuwa kama tumefunga siku 300. Halafu siku 6 zinasimama kuifidisha miezi miwili iliyobaki. Kwa hiyo ikiwa mtu amefunga mwezi wa Ramadhani imanan wa ihtisaban, kwa kuwa ni muumini na akitaraji ujira, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, anakuwa amesamehewa mtu huyo aliyoyatanguliza katika madhambi yake. Lakini akifuatisha na siku 6 ndio anakuwa na ukamilifu wa ibada hiyo. Na hii ndiyo maana Allah Mtume sallallahu Allah subhanahu wa ta'ala amesema, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, yule ambaye amekuwa mgonjwa miongoni mwenu baada ya mwezi wa Ramadhani kuingia ukamkuta katika hali ya ugonjwa au akiwa safarini akala mchana, ima kwa kutumia dawa au kwa dhiki ya safari, basi sio kwamba awe ndiyo amekwisha, afanye haraka tena kulipiza siku hizo ili aweze kufikia yale malengo ya Ramadhani, kwa sababu haitimii faida ile iliyokusudiwa mpaka zile siku za mfungo zikamilike vizuri. Hawezi kupata lile lengo la kufutiwa madhambi na lengo la uchamungu mpaka awe amekamilisha siku 30. Kwa hiyo ndani ya mwezi huu wa Shawwal tuna nafasi tupate siku 6, tupate masiku 6 ndani yake tuyafunge. Haina maana kwamba baada tu ya siamu ya Ramadhani kwamba lazima ufuatishe muda ule ule, la, bali waweza kufunga moja ukabaki, funga moja ukala, hivyo hivyo mpaka ukatimiza siku 6 ndani ya mwezi huu wa Shawwal. Unaweza kufunga 2 ukapumzika, bora tu uchunge iwe ndani ya mwezi huu wa Shawwal. Haya ndugu zanguni, ni mambo ambayo tunafahamu na tunazungumza kila baada ya mwezi wa Ramadhani. Kubwa kabisa sasa ambalo twataka tukae chini tulitathmini ni hili la la'allakum tattaqun, ili mufike daraja ya uchamungu, fike cheo cha takwa. Ndugu zanguni, ndani ya mwezi wa Ramadhani kunna naqum wa nasum, tulikuwa tunasimama usiku na tunafunga mchana. Famadha baada Ramadhani, ni tufanyeje sasa baada ya Ramadhani? Je, kiamu kimekwisha na siamu ndio zimekwisha kabisa? Itakapokuwa hali ni hiyo, moja kwa moja mtu afahamu hajafikia lengo lile la la'allakum tattaqun. Itakapokuwa ndio ameagana kabisa kabisa na qiyamu layli na siyam, basi ajue yeye bado hajafikia ile daraja ya uchamungu. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya mwezi, ndani ya wiki, ndani ya mwaka kuna siamu nyingi ambazo zimewekwa kwa lengo la kumlea Muislamu ili adumu katika uchamungu, japokuwa sio ndani ya mwezi ya fadhila kama mwezi wa Ramadhani, japokuwa sio siamu za mfululizo. Lakini ndugu zanguni, ikiwa utafunga siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis ambazo ni siamu sahihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam amezieleza, Alipoulizwa juu ya siyamu ya siku ya Jumatatu, akisema kwamba hiyo ndio siku niliyozaliwa na ndio siku ambayo nimeteremshiwa wahi. Na siku ya Alhamisi akaeleza pia kwamba siku ya Alhamisi na Jumatatu pia ni siku ambazo amali za waja zinapandishwa kwenda kuwekwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mimi napenda amali zangu zikipandishwa juu niwe nimefunga. Salawatullahi wasalamuhu alayhi. Haya ndio aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ikiwa mtu atadumu na siamu hizi za sunna, atakuwa bado anapata malezi mazuri, kwa sababu mansama yauman fi sabilillahi, mwenye kufunga siku moja, mwenye kufunga siku moja katika dini ya Allah, abadahu Allahu wajhahu anin nar, Allah subhanahu wa ta'ala humweka uso wake mbali na moto. Siku moja tu fi sabilillahi. Sasa itakapokuwa unafunga siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis, bado utakuwa unapata uchamungu na kuwa karibu na Allah. Na pia ukafunga kila mwezi siku tatu, siku nyeupe 13, 14, 15, ni katika siamu ambazo pia zitakuweka karibu sana na Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia kuna somo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema afdalu asiyamu saumu Daud kana yasumu yauman wa yaftiru yauman. Kama imekupanda sana, basi unaweza kufunga somu ya Nabii Daud ambayo ni ya nabii aliyepita zamani muda mrefu, lakini ni kabla hata Nabii Isa. Lakini pamoja na hivyo, suna hiyo bado imewekwa katika umma huu. Kama imani iko juu vizuri, basi waweza kufunga sunna ile, ukafunga siku moja na ukala siku moja. Na baadhi ya masahaba alikuwa daima wanafunga somu hiyo, akifunga siku moja anakula siku moja maisha yake yote, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema afdalu siyam, somu iliyo bora ni hiyo, akufunga siku moja na kula siku moja. Na pia kuna somu za Arafa, kuna somu za Ashura na Tasua, zote hizo zipo, bado mtu anaweza kuendelea kufunga na apate thawabu nyingi mno za siyam. Sasa ili kuonyesha au kupata matumaini kwamba mtu somu yake imekubaliwa na amepata uchamungu, ni pale itakapokuwa haachani mbali na siyamu, haachani mbali na siyamu, ikawa anafunga baadhi ya siku kama hizi ambazo tumezieleza. Haina maana kama baada ya mwezi wa Ramadhani basi mambo yamekwisha, mtu akae tena mpaka asubiri mwezi wa Ramadhani. Inakuwa kila mwaka unakuwa mgeni wa siyamu, inakuwa sio uchamungu huo, sio jambo la kiuchamungu hilo. Hivyo hivyo ndugu zanguni, tumemaliza tarawih ambayo tulikuwa tukiiswali baada ya swala ya Isha, lakini bado tuna qiyamu lail ambayo hiyo ni sunna ya kila siku, sunna ya kila siku bila istithnai, hakuna siku iliyovuliwa. Hiyo ni ya kudumu. Ukiamka usiku ukiswali hata rakaa mbili, ukaswali na witiri rakaa moja, bado utakuwa umedumu katika qiyamu lail, hususan katika thuluthi ya tatu ya usiku kuanzia saa 8 kwenda mbele. Kawa mtu anasimama anaswali hata rakaa mbili, alafu akaswali na witiri, itakuwa bado hujaachana mbali na qiyamu, lakini bado una nafasi nzuri. Kama ulikuwa umepata rakaa nane mwezi wa Ramadhani kila baada ya ishai, bado una rakaa nane za tahajjud, qiyamu lail, na rakaa tatu za witiri. Hizi ni sunna ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezieleza katika Qur'ani, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda.
Na katika usiku basi swali, simama kwa muda mrefu, watahajjad bihi, simama kwa muda mrefu ukimuomba Allah na ukifanya ibada kama hizi. Naona nafilatan laka ni zaidi katika ibada zako, yani ni sunna, inazidi kuwa katika sunna zako, unapata thawabu nyingi. Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmudan. Allah subhanahu wa ta'ala asa yake ni hakiki. Akisema huenda, Allah subhanahu wa ta'ala akisema huenda, basi kwake ndiyo hakika kabisa. Kwa hiyo hii ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mwenye kusimama usiku akadumu katika qiyamu leili, hata kama baadhi ya siku analala, lakini ni jambo ambalo hakai mbali nalo, basi mtu huyo huenda akawekwa katika cheo kikubwa, Allah subhanahu wa ta'ala akamweka katika cheo kikubwa. Kwa hiyo tujitahidi katika ibada hizi, na hizi si sunna kuileta msikitini kuswali jamaa. Iliyo sunna ni kusimama wewe mwenyewe kwako, ukamwamsha mke wako, kama una watoto wako, mkawa mnaiswali sunna hii alal aqali, kwa uchache sana kama umeshindwa, lakini si katika Mtume sallallahu alaihi wasallam asema laisa minna man lam yu'tir, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, si katika sisi yule ambaye haswali witiri. Naona eh? Na kuna hadithi nyingine, la yanamu la yabitu ahadukum ala alwitri, mtu asilale bila kuswali witiri. Naona eh? Ni sunna ambayo imehimizwa sana, na kama umeshindwa kabisa kuiswali witiri usiku, lakini jaribu sana usilale bila kuswali angalau rakaa moja ya witiri hata baada ya isha. Jenga tabia namna hiyo. Kama unashindwa kusimama usiku, jenga tabia ya kuswali witiri baada ya swala ya ishai. Baada ya swala ya isha huwezi kuswali swala nyingine kama huwezi kuamka usiku. Sasa utaswali tu witiri kama rakaa mbili halafu na moja zikawa tatu, au moja kwa uchache kama umeshindwa kabisa kabisa. Lakini haitakiwi kwa Muislamu kuuacha usiku moja kwa moja baada ya isha bila kuswali hata rakaa mbili za qiyamu layl, akiswali na witiri. Kwa hiyo bado ndugu zanguni, sunna hizo zipo, na ili mtu ujue kwamba siamu yako na ibada zako na kiamu yako imekubaliwa pale utakapokuwa unaendelea kudumu katika hali hiyo. Haiwi kwa mu'min kwamba ye ni ubadu Ramadhani au abidu Ramadhani, kwamba ni mja wa Ramadhani. Baada ya Ramadhani basi jamaa zinapotea misikitini. Baada ya Ramadhani qiraatul Qur'an tatawaqaf, anakuwa kisomo cha Qur'ani kimesimama, atakaa usiku mchana mzima mpaka michana miwili masiku tatu bila yeye kufungua Qur'ani na kusoma angalau kurasa moja mbili. Sio katika hali ya mu'min. Mu'min anatakiwa kwa kutwa nzima tangu jua lichomoze mpaka jioni asikose kutembelea kitabu cha Allah, kusoma angalau hata ukurasa mmoja kwa uchache. Lakini kwa nini ndugu zanguni ifikie hatua unasoma ukurasa mmoja? Jaribu kudumu katika Qur'ani, usome angalau juzuu moja kwa siku basi, ili angalau kila mwezi uwe unahitimisha Qur'ani, au hata baada ya miezi miwili kama umeshindwa, lakini ukakaa mpaka mwaka mzima hujaitembelea Qur'ani yote mwanzo mpaka mwisho, itakuwa ni hasara kubwa sana kwako, na itakuwa wewe ile maana ya la'allakum tattaquna kama vile hujaifahamu na hujaipata. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zanguni, tuendelee na uchamungu kama ambavyo ndio ilikuwa lengo la kuletwa mwezi wa Ramadhani. Aqulu qawli hadha wallahu a'lam wa billahi tawfiq.
Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nusalli ala rasulihi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Ibati fillah, usi nafsi wa iyyakum bitaqwa Allahi ta'ala faqad faza almuttaqun. Ndugu zanguni, katika miongoni mwa mambo ambayo yatakiwa muumini ajitahidi sana kusimama katika hali hiyo hiyo aliyokuwa nayo ndani ya mwezi wa Ramadhani ni kafu lisan, ni kuudhibiti ulimi. Ndani ya mwezi wa Ramadhani, ndugu zanguni, tulikuwa tunasomewa hadithi tukiambiwa man lam yada qaula zur wa amila bihi wal jahl falaysa lillahi hajatan ala an yadaa taamahu wa sharabahu. Tulikuwa tukisomewa maneno hayo kwamba yule ambaye hatoacha kusema urongo na kuutumia na maneno ya upuuzi akaachana nayo, basi Allah subhanahu wa ta'ala hana haja kwa mtu huyo aache chakula chake na kinywaji chake. Lakini ndugu zanguni, hayo mambo pamoja na kwamba yamegusa saumu, lakini kaulu zur, urongo na mambo ya upuuzi na kutumia urongo ni haramu daima, ni haramu kwa Muislamu, ni katika akbarul kabair, ni katika madhambi makubwa. Kaulu zur, kusema urongo ni katika madhambi makubwa. Ili uwe umepata uchamungu, basi jiepushe na dhambi hii ambayo imetawala sana katika maisha yetu. Allah subhanahu wa ta'ala amesema wajitanibu qaula zur, na jiepushe na urongo. Ameusema urongo katika sehemu nyingi, bali katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza hadithi ndefu sana, innal birra yahdi inna sidqa yahdi ila albir alaikum bisidq fa inna sidqa yahdi ila albir ila akhir alhadith. Jilazimisheni na ukweli, kwa sababu ukweli humuongoza mtu katika wema. Naona eh? Mpaka mwisho wa hadithi kwamba mtu hatoacha kuwa ni mwenye kusema ukweli hata yuktaba inda Allahi as-siddiqa. Akiendelea kusema ukweli katika mambo yake, basi hufikia hatua akaandikwa mbele ya Allah kwamba huyu ni katika wa kweli. Hivyo hivyo na kinyume chake, mtu akawa anasema urongo, naona eh? Anaendelea kusema urongo na kuutumia, huenda katika hali hiyo mpaka aandikwe mbele ya Allah kwamba yeye ni katika warongo, ukapigwa muhuri wa namna hiyo mbele ya Allah kwamba ni katika warongo. Sifa mbaya namna hiyo kwa muumini inakuwa si mzuri. Kwa hiyo pamoja na kwamba hadithi ile imegusa mwezi wa Ramadhani, lakini ni haramu moja kwa moja urongo. Ndugu zanguni, miongoni mwa afatu lisan, maafa ya ulimi ni alghiba. Alghiba, jambo ambalo kama mtu amefaulu kujizuia nalo ndani ya mwezi wa Ramadhani, alafu akaendelea kujizuilia nalo katika maisha yake, atakuwa amefaulu kwa kiasi kikubwa mno, kwa sababu miongoni mwa mambo ambayo yanapunguza uchamungu wetu ni kusengenya. Alghiba, dhikruka li akhika bima yukrihuhu, kumtaja ndugu yako ambaye hayupo kwa jambo ambalo halipendi, litamchukiza. Afaraaita in kana fi akhi ma aqul, wakauliza kwamba unaonaje kama hayo ninayosema anayo huyo ndugu yangu? Ninasema kweli kwamba ni mwizi, ni mzinifu, mrongo, ni hivi, ninasema kweli na kweli anayo, lakini hayupo. Je, kama hayo ninayosema ni ya kweli, yuko katika hali hiyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, in kana fi akhika ma taqul, ikiwa hayo unayoyasema ndugu yako anayo, basi faqad ightabtahu, hapo ndio umemsengenya, na huko ndio kusengenya kwenyewe ndio kusengenya kwenyewe. Ndugu zanguni, na ikiwa huyo ndugu yako hayo unayosema hana, basi umemsingizia. Haya yote ni katika madhambi makubwa.
Hebu tujitahidi sana ndugu zanguni, kutokana na uchamungu tuliopata ndani ya mwezi wa Ramadhani, tuepuke kusengenya. Ona kwamba ni mzigo mzito sana unajibebesha pale unapokaa kuzungumza habari za mtu. Najaribu kuonyesha kutoridhika pale zinapozungumzwa habari za mtu ambazo unajua akizipata zitamchukiza. Onyesha kutofurahi na ondoka sehemu kama hiyo, bali badilisha mazungumzo, na hata kama ukiweza mnasihi huyo ndugu yako kwamba ndugu zangu, ndugu yangu, tuzungumze mengine, haya ya mtu yache, tuzungumze yetu. Mimi na wewe tuna mambo mengi, tuna mambo mengi ya kujadili na kunasihiana. Hebu tuangalie uchamungu wetu, tuangalie uchamungu wetu, angalia uchamungu wako na uchamungu wangu. Hebu tunasihiane mimi na wewe. Kwa nini ukae uzungumze habari za fulani? Idha aradta an tadhkura uyuba ghairaka fadhkuru uyubaka, pale unapotaka kutaja aibu za ndugu zako, ndugu yako, mapungufu ya ndugu yako, hebu kaa chini ufikirie kwanza, wewe mwenyewe una nini? Una ukamilifu gani wewe? Una ukamilifu gani? Almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye wanakuwa salama ndugu zake Waislamu kutokana na ulimi wake na mkono wake. Na hapa sisi ndio tunaanguka. Ndimi zetu ni maarufu, ni zenye ncha kali za kujeruhi ndugu zetu. Ndimi zetu. Vipi wewe ndugu yako siku zote atakaa hana amani kutokana na ulimi wako? Ndugu yako anaishi hana amani kutokana na yanayotoka ndani ya ulimi wako. Ndugu zanguni, itakapokuwa hali hii inaendelea, tutakuwa tumejidanganya, wala hatujapata uchamungu wowote. Na hili ndio jambo lililokuwa linakatazwa zaidi ndani ya mwezi wa Ramadhani, alghiba. Tukaambiwa kwamba mtu ambaye anaendelea kusengenya, basi saumu yake inakuwa kama mwili lisilokuwa na nyama, mwili usiokuwa na nyama, mifupa tu imesimama, hakuna nyama, ndio saumu yake ilivyokuwa. Sasa hiyo ina faida gani? Ina faida gani? Hebu tujitahidi tuchunge ndimi zetu, ndugu zanguni. Unapoongea na ndugu yako, hata kama kweli unamwambia ukweli, lakini jaribu kutumia lugha laini. Jaribu kutumia lugha laini, ndugu yako asikereke kutokana na ulimi wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba hauondoshi upole katika jambo lolote, hata ni jambo zuri la kweli, isipokuwa huliharibu. Pale upole unapoondoshwa katika jambo lolote, hata kama ni jambo zuri la kweli, usipotumia lugha nzuri, basi jambo lile huharibika. Na upole ukiwekwa hata katika jambo ambalo lamuumiza mtu, kalizungumza kwa upole, basi mtu yule atakuwa kweli unamsema, unamnasihi akiwa uko naye, lakini ikiwa utatumia lugha nzuri, mtu yule atapokea nasaha zako kwa vizuri. Lakini maneno ya kujeruhiana na kukerana, hata kama mnasema kweli, hii pia imekatazwa katika maafa ya ulimi kwa ndugu yako. Muislamu ni yule ambaye ndugu zake wanasalimika kwa ulimi wake na mkono wake, wanasalimika, wanakuwa salama, badala ya kuutumia ulimi wako kuudhi ndugu zako, hebu utumie kuwatetea ndugu zako. Dhanianeni vizuri. Inna, asemaje Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan. Aya inaanzaje? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, inna ba'dha dhanna ithmun, inna ba'dha dhanni ithmun, kwa hakika dhana nyingi, baadhi ya dhana ni madhambi, zampelekea mtu kuwa na madhambi. Siku zote mu'min, siku zote mu'min Unaposikia mwenzako kafanya jambo fulani au unapomuona mwenzako kafanya jambo fulani, yatakiwa umdhanie kheri. Haina maana kwamba umdhanie kheri amefanya makosa unyamaze, la, ujenge dhana nzuri moyoni mwako kwamba kafanya hili jambo kwa kuteleza. Watakiwa kumnasihi vizuri, ongea naye vizuri, umnasihi, lakini mjengee dhana nzuri. Unapoona jambo fulani amelifanya, basi jaribu kujenga dhana nzuri kwa ndugu yako, ndio tutadumu kuishi vizuri. Lakini pale itakapokuwa kila mmoja atamdhania ndugu yake vibaya, ikawa wewe wachukua maneno yaliyozungumzwa juu ya mtu ukajenga ndio msingi wa kummaliza, hii itakuwa hakuna tena Uislamu. Kwa sababu gani? Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man tatabaa uyuba akhihi yatba'u Allahu uyuba, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mwenye kufuata kuchokonoa aibu za mwenzake, Allah subhanahu wa ta'ala huchokonoa na huzifuata aibu zake. Na yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ataamua kuzianika aibu zake hatofaulu abadan. Hakuna katika sisi ila kila mmoja katika sisi ana mapungufu. Kila mmoja katika sisi ana mapungufu. Allah ameyahifadhi yangu au yako, na kuna mengine ameamua kuyadhihirisha ili watu wapate mtihani. Mtayachukulia vipi mapungufu ya mtu? Mtamnasihi katika njia nzuri, au mtakuwa ndio sababu ya kummaliza, au mtakuwa ni sababu ya nyinyi kumalizika? Hebu tujaribu kuyachunga haya tukiwa tuko katika mwanzo mwanzo wa mwezi wa Shawwal, ili sisi tuendelee kudumu katika uchamungu. Itakuwa jambo ambalo la kera kwa mtu Muislamu ndani ya siku wiki ya kwanza ya Shawwal ikawa tayari kesharudi katika mambo maovu, kamaliza kufunga juzi, pengine hata sita tu Shawwal bado hajaimaliza, tayari huko kwenye vigenge vya kusengenya, vigenge vya kumaliza watu, mipango mibaya juu ya ndugu zake. Ni jambo ambalo halifai ndugu zanguni. Hebu tujenge maisha yetu katika misingi hii ya uchamungu ili tudumu katika hali ya uchamungu hata nalqa Allah, kwa sababu ina malengo ya mwezi wa Ramadhani ni kutufundisha uchamungu ndani ya mwezi mzima huu, ili baada ya hapo tudumu katika takwa Allahi, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya miezi 11. Tukikaribia kuchakaa kuexpire ule uchamungu wetu, tunakutana na chuo kingine cha Ramadhani. Kama Allah ametupa uhai, unajifunza tena uchamungu. Hivyo hivyo ndio maisha haya mwanadamu anatakiwa kuwa. Lakini kama Ramadhani imeenda na uchamungu wake hujaachiwa hata athari ya aina yoyote, yaani kuanzia juzi mpaka leo ushamaliza, usharudi kule kule, itakuwa ni hasara ya hali ya juu, jambo ambalo wewe huna hakika kwamba utalipata tena. Kwa hiyo ndugu zanguni, haya ndio ambayo nahusia nafsi yangu na kukuhusieni nyinyi kwamba hebu tujaribu mwaka huu, kama mwaka jana baada ya Ramadhani tulifikia kiwango fulani, pengine tukakaa miezi 5 tukiwa twachunga uchamungu wetu tuliupata ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mwaka huu hebu tukae miezi 9 au 10 tukiwa wachamungu kweli kweli. Futa kabisa habari ya kusengenya, futa kabisa habari ya urongo, futa kabisa habari ya kujeruhi watu, futa kabisa habari ya kudhuru watu na ulimi wako na kuwadhuru watu kwa mkono wako. Futa kabisa habari ya kudhania ndugu zako mambo mabaya. Futa kabisa habari za urongo katika maisha yako. Ujaribu kujiweka katika hali nzuri ili uendelee kupata ladha ya uchamungu ulioipata ndani ya mwezi wa Ramadhani. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan Innaka antal wahhab. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'a minhum wal amwati birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa aqimis salah.
Allahu akbar, Allahu akbar.